Dai bwana, mambo vipi mdau wangu wa nguvu? Kwa mara nyingine tena wananiita Abi Mastoli katika pindi lako pendwa la kijanja linaitwa Jicho Letu la Leo. Jicho Letu la Leo limemwangazia lile chawa kubwa Promax ambalo liliokuwepo nchini Qatar. Hapo juzi alionekana akicheza huku akiwa anacheka akiwa nchini Qatar. Inawezekana ikawa message sendi kwa yule msanii wetu maarufu hapa nchini Tanzania ama mwimbaji maarufu Marioo, ama kwa yule Mwijaku ama la. Hebu sikilize aliimba nini.
Sipendi madharau, madharau, na sipendi maiangarau, angarau, na sipendi na wadau, na wadau. Toto mdogo piga kabunyao, kabunyao. Hawaoni tena mbele giza, mbele giza. Wanahisi ni miujiza, miujiza. Kimenuka mayai vinza, mayai vinza. Na nazidi kukandamiza, kandamiza. Wanatoa ngoma zina baba, zina baba. Kila kona nimekaba, nimekaba. Marahaba, marahaba. Mpaka sema mimi ni baba, wewe ni baba. Ha, nilichopewa mimi ni power. Kufanya kama nachofanya mimi, so kosa ni sawa. Amini kwamba mimi ni dawa. So mimi ni Mungu ni power.
He bwana, lakini baada ya kuimba hiyo nyimbo la watu wengi wa Tanzania walichukulia mtazamo tofauti tofauti, labda huenda ni message sendi. Lakini juzi baada ya kurudi hapa nchini kwetu Tanzania, Baba Levo, vyombo vya habari vilimfuata ili kutaka kujua ukweli juu ya sakata la Marioo pamoja na Diamond, ni kweli ama si kweli. Promax aliwajibu kwa ucheshi wake kama unavyomjua na maneno yake ya kiburi. Baba Levo aliwaambia baada ya mtu tu kushika viela ndiyo anaanza zalau ama la. Lakini Baba Levo aliendelea vile vile kucheka kwa zalau na kusema sina mengi ya kuzungumza, lakini kweli alikuja na kunituma mimi kama nikiwa rafiki wa Diamond, alinituma sana ili niende kwa Diamond na kwenda kumwambia kwamba tumsajili ama tu sahini Marioo ili hawepo kwetu. Maneno aliyomjibu Diamond ni maneno ya busara na mimi sitaki kuongeza kitu chochote. Maneno hayo alidai Baba Levo. Saluti sana kwako wewe ambaye unanisikiliza, wananiita Abi Mastoli.